Pantev kwanza, kitu cha kwanza anazingatia kwanza mchezaji wake ajue kwamba ni mzuri, kwanza uwe na tattoo. Uwe na tattoo kama yeye. Unaona hivyo kocha mzuri anataka mchezaji awe na tattoo. Ndio maana alivyomwona Dilok kampa na kapteni. Yaani kama unaoshana Dilok akasema hapana, huyu ndio kapteni. Na kuangalia top scorer, maana beki au top scorer juu. Au ukimwangalia na tattoo, kampa kapteni pale pale. Yule kwanza mchezaji yule pale sio ana jinsia. Yule Yanga Afrikani wanaenda kuchukua wachezaji wa ndani huko wanatuletea hapa, nasema wanawake. Yule nimekutana naye Sinza juzi, nimemsalimia, nimemwambia oi oi oi, ni aje mwamba.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa A2Z TV, karibu katika Voice of Fans, yani sauti ya shabiki, ambapo napata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu tofauti tofauti na wao wakipata nafasi ya kuzizungumzia timu zao. Na leo niko na shabiki Mafua, shabiki lialia, shabiki kindakindaki wa wanalunyasi, yani Simba Sports Club kutoka katika viunga vya Kariakoo Msimbazi, Dar es Salaam. Karibu ufuatilie tukienda kuyazungumzia yale machache ya kimichezo. Kamera, mambo vipi?
Mambo safi, niambie.
Harakati.
Harakati ile unapambana.
Naona umekula kwanza uzi wako mpya.
Kwanza uzi mpya kwanza. Sema nimekula mbeti lakini kwa sababu zile nyekundu zimekuwa adimu sana. Yaani jezi nyekundu Kariakoo utakuwa mchanganye winga ambaye kutafutia jezi nyekundu ya Simba haionekani. Jezi nyekundu adimu kama mganga kumtafuta kumpata Dar es Salaam. Ndio maana nimechukua kwanza wewe mbeti huu nikisubiria beti wewe nyekundu.
Unasubiri Boss Jayrutty alete mzigo mpya.
Mzigo mpya. Mzigo umekata Jayrutty yaione video, mzigo umekata kabisa. Yaani kuipata jezi nyekundu ya Simba Sport sasa kumpata mganga wa kweli hapa Dar es Salaam ni kazi kubwa sana. Jezi hazionekani.
Ikakubidi tu uchukue
Mbeti kwa sababu Simba sasa hivi ya Pantev ya asali na maziwa ameongezeka Pantev itatupa raha mpaka kuchanganyikiwa. Sasa hivi ili uonekane wewe shabiki wa Simba lazima uwe na jezi. Kwamba timu itashinda kila siku, itakubidi utambe na jezi yako ya Simba kama hivi.
Sawa. Juzi ulinipigia simu usiku. Ukaniambia Ima, nataka interview. Nikakwambia nimelala, niko na familia. Amna, nataka interview. Ila usiku ulikuwa unataka kuniambia nini? Maana uliniambia sijui umemuota Pantev anafanyeje?
Yaani ile usiku nimekulazimisha nataka interview. Nimeota jiji Pantev ataifanya Simba kuwa timu ya tiki-taka kama Barcelona, Xavi na Iniesta. Yaani Pantev anataka afanye Simba ya tiki-taka. Na unaona maana ya tiki-taka. Yeye ni kwa hapa na kwa hapa na kwa pale kama Barcelona ile Xavi, Iniesta, Messi. Ndio Simba atakayofanya Pantev. Kwa nilivyoiangalia ndotoni Simba ndotoni na la ile nikaona Simba hii hapana, lazima nizungumzie mashabiki wa Simba waijue. Simba inayokuja Pantev matatu, Pantev sigareti ni Simba ya hatari sana.
Ukaniambia kwamba una kikosi umekiota, ukachanganyikiwa, ukasema sijui kuna vigezo vyake anatumia kupanga kikosi.
Kwanza Pantev amefika tizi juzi na kupaza ndani. Juzi tumeenda tizi pale Bunju, timu imeingia. Alipomwona Diloko tu kwanza akampai. Mshikaji wake sana. Kamwangalia mkononi Diloko anachata, kamwangalia huko anachata. Akasema huyu ndo kapteni. Pale pale nakupa za ndani. Pantev alipofika tu kambini akamwona Luciana Diloko. Akaangalia juu top scorer. Akaangalia mikononi kapiga machata matatu kama yote. Akasema bodi ya ligi paka akaangalia bodi ya Simba pale pale. Kapteni wa timu hii huyu hapa.
Hiyo imeshapitishwa.
Ishapitishwa. Yaani kumuona Diloko ana machata kama yeye na kuona ni top scorer pale juu. Akasema hakuna mchezaji anatoa tattoo mbovu hayupo duniani.
Kwa nataka uniambie Pantev kwenye kikosi chake vitu vya kwanza anavyozingatia ni tattoo.
Pantev kwanza, kitu cha kwanza anazingatia kwanza mchezaji wake ajue kwamba ni mzuri, kwanza uwe na tattoo. Uwe na tattoo kama yeye. Unaona hivyo kocha mzuri anataka mchezaji awe na tattoo. Ndio maana alivyomwona Diloko kampa na kapteni. Yaani kama unaoshana Diloko akasema hapana, huyu ndo kapteni. Na kuangalia top scorer, maana beki au top scorer juu. Au ukimwangalia na tattoo, kampa kapteni pale pale. Kuja kugeuka hivi kukutana na Abdulrazak Hamza. Kumwangalia mkononi ana tattoo, akasema ah, kapteni msaidizi.
Acha bana.
Akamwambia wewe Abdulrazak Hamza kapteni msaidizi. Akampa pale kapteni. Kuja kumwangalia Jinchazi ya ua. Anakuja kuangalia mkononi tattoo. Akafunua makablasha mwaka jana top scorer Jinchazi ya ua. Kuja kufunua makablasha TFF kwa ndani za ndani MVP wa ligi. Akasema wewe mwanangu kapteni msaidizi mkuu. Kasimika watu wake pale ni machata akawapa. Alafu wote ni machata Simba tatu. Wote wabaya. Wote wachezaji player wote.
Na uliniambia kwamba
Yaani player mbovu ambaye ana tattoo mbovu ni Pacome tu. Pacome ni mchezaji ambaye ana tattoo afu mbovu. Lakini kuja kwa Simba Sports Club wachezaji wana tattoo afu wa moto. Luciana Dilok tattoo moto. Ukimwangalia Jinchazi ya ua tattoo moto. Abdulrazaki Hamza tattoo moto. Ila kuja kwa Pacome Zouzoua tattoo hamna mchezaji. Mchezaji wa kawaida.
Ameitwa Ivory Coast timu ya taifa, ndio Mwafrika pekee ambaye ameitwa kwenye timu ya Ivory Coast ya taifa.
Ivory Coast ameitwa timu ya taifa lakini ina struggle kushiriki kombe la dunia. Umeelewa? Aliitwa Pape Ousmane Sakho, timu ya taifa Senegal, mabingwa AFCON.
Unaelewa? Hiyo ishafuzu kombe la dunia, haijapambania, ishafuzu. Hiyo taifa kubwa. Pape Sakho. Pape Sakho amechukua mchezaji goli bora Afrika Mashariki na Kati, Afrika kwa ujumla. Goli bora, goli la kideo lile la Sibekane. Sisi Simba tumefanya mafanikio sio kwenda kwenye mataifa. Si mafanikio yetu ya Simba Sports Club, tumetoa mchezaji amefunga goli bora la Afrika nzima. Afrika kuna wachezaji wangapi? Afrika nzima kuna wachezaji milioni 899,056.
Akatoka Simba.
Akatoka Simba Pape Ousmane Sakho kati ya wachezaji milioni 858,096. Simba ikamtoa Pape Ousmane Sakho kuchukua goli bora la Afrika. Hapo hapo Ousmane Sakho akaenda timu ya taifa Senegal. Timu hiyo anacheza Sadio Mane, timu hiyo anacheza Pape Sarr, timu hiyo anacheza Masaspa sio Amad Diallo, Man U na Sago. Sasa hapo kuna timu kwamba nini? Sisi Simba tumetoa wachezaji kwenye timu za taifa zao, ni wa taifa zao kali tishio.
Sawa. Turudi hapa. Ukaniambia kwamba kapteni nini Pantev amewalipia, ameweka bili wachezaji wote, anataka wawe na tatu.
Pantev
Hii ikoje?
Hiyo Pantev, unajua Pantev amechagua wachezaji wa kuwapata tu wale wakali. Amemwambia sasa uongozi. Pira langu mimi sasa hivi naenda na slogan ya pira tattoo.
Hilo linaitwa pira?
Pira tattoo. Adui akiwa mkali zaidi nabadilisha kipindi cha pili. Nakuja na pira cigarette, pira bange. Yaani hapo mchezaji namba 6 Hassan Kante anachafukwa, anakuwa kama namba 6 wa kipindi kile wa Manchester United yule.
Kwa hapo ndio kina Kibu Dennis wanaingia.
Kibu Dennis la samani la Safalai doti doti. Jonathan Sowah la Safalai doti doti. Abdazaki Hamza, Chamo Chalabua, hao ndio wachezaji wake ambao sasa hao akishachafukwa linapigwa bila bange. Ila usalabu, ukitaka pigwe bila usalabu kuna pira tatu. Ndio wachezaji wake wamepoint. Wakina Pipi Kamala tatu nambari 1 pale. Shomari Kapombe mtu wa dini, lakini kocha amemuomba Kapombe apige tatu namba 2. Namba 3 huku Mligo kamuomba kocha piga tatu namba 3 Mligo. Namba 4 Rushine De Reuck ndo kapteni wake. Yaani Rushine De Reuck pale namba 4 akampa kapteni kabisa.
Acha bana.
Maana matatu Rushine amejaa, akampa ndo kapteni. Akamwambia wewe ndo kwenye pira langu tatu, wewe ndo muongoza njia. Rushine De Reuck.
Rushine De Reuck.
De Reuck. Akaja hapa namba 5 akamweka Chamo Chalabua. Akasema Chalabua unapiga pira tatu, alafu maadui wakiwa wakali unabadilisha unapiga pira bange. Ndio lilimkuta ule Yaani Chalabua anapiga zote.
Chalabua anapiga zote.
Wewe muulize yule na Mungu alikuwa tikitaka moja ikaja kuwekwa hapa ile.
Alafu ile tutaizungumzia.
Sasa lile ndio pira la bange la Chamo Chalabua. Kocha ametaka. Ukija namba 6 Kagoma usi unamuona. Ukiona mtu hapendi kucheka cheka. Yaani mtu wa mchezaji hapendi kucheka hana story. Ndio pira anaotaka kocha yule pira bange analo Kagoma pale. Anapigwa tatu, alafu kipindi cha pili adui ikiwa unakaza. Yaani kama nikikutana na Yanga Afrika Mtopolo, nikiona nimempiga chuma moja, alafu bado kama anakaza, tunabadilisha. Unakutana Kagoma akachafukwa. Ukija namba 7 Elia Mpanzu Kibisawala na tatu, hapo anasimikwa. Pira bange kocha nao litaka. Yaani after time pira tatu, ukikaza unakutana na kipindi cha pili pira bange. Ukija namba 8 Alassane Kante. Kwanza umemuona. Yule mgumu, yule anaambiwa hivi ana nguvu. Yaani ana nguvu sentimita kama ngapi? Yaani nguvu zake sio za mchezo.
Sio za kawaida.
Nguvu zake za kusukuma semitera. Yaani yule ukiweka bambi kigingi. Mchezaji kama yule wa Afya Mgogoro Dombi ya Yanga, unamkuta Morogoro.
Huyo Alassane Kante.
Yaani Dombi ya Yanga kija kwa Alassane Kante akipewa kipushi Dombi ya Yanga. Kipushi unamkuta Morogoro Dombi ya Yanga. Kwa ile afya yake Mgogoro, unajua wachezaji wa Yanga
atakuwa ameenda na SGR au?
Nisikilize, wachezaji wa Yanga wale wote sio wali msosi. Angalia afya zao. Kwema afya yake Mgogoro. Udombi afya yake Mgogoro. Ukija kumwangalia huyo kuwa si dudu washa washa na mwasha nano, unajiwasha wenyewe Mgogoro. Ukija kuangalia sio Andeboyele, nilisema Andeboyele akificha goli 5, uwaite watu wachukue kitu chochote ofisini kwangu, Mgogoro afya yake. Anakutana na Alassane Kante pale. Anapita tatu, afu kimicha pia pira bange. Ukija namba 9 Jonathan Sowah, wenyewe shamta ana nidhamu. Sasa yule pale sana anasimikwa. Pira tatu na pira bange Jonathan Sowah. Ukija namba 10 Jean Charles Ahoua anapira tatu au kipindi cha pili tukiona msumbufu tunakupiga pira bange. Ukija namba 11 unakutana na Kibresi Prosper. Simba kaka imekamilika mwaka huu hapa TV. Hakuna timu Afrika hii ya kutoa sare na Simba yoyote, labda Al Ahly.
Yaani
hakuna timu msimu huu Simba ikitoa timu sare ligi ya NBC Premier League na timu yoyote sitaki kujua kunioji. Na watu wakiona nioji nipige mawe.
Kuna Yanga.
Yes. Yanga African Utopolo kwa pila ya Pantev. Pantev si amepewa makaratasi, ameangalia tumepigwa mara 6, amelia. Ameangusha kilio mwana wanamnyamazisha. Watu zaidi ya 10. Pantev nyamaza nyamaza, Pantev hataki kunyamaza. Analia. Kwani imepigwa mara 6? Imeniuma. Akaambiwa hivi, tutafanyaje? Akasema ni mimi mkombozi. Kama mimi Pantev, mkombozi wa Simba Sports Club, nataka nichukue mataji yote atakaoshiriki Utopolo alifunga mara 6 na yeye sitompiga chini ya goli 4. Yaani Pantev amesema hivi, asema akimpiga Yanga goli 2 afukuzwe kazi, akimpiga Yanga goli 1 afukuzwe kazi.
Hilo ni
Pantev. Yaani Pantev amesemaje? Kama Yanga nikimfunga goli 1 Nifukuzwe kazi. Kuanzia 4-5 da Yanga Afrika Mtopolo atapigwa na Pantev.
Sawa. Tuachane na swala la Pantev. Na kuna mada sasa zimezuka mtandaoni. Inasadikika kwamba Simba Queens wameandika barua ya kuomba mchezaji mmoja wa Dar es Salaam Young Africans mwenye asili ya Kinyarwanda kama sio Burundi kama sijakosea, asicheze kwenye mechi ya Ngao ya Jamii kwa sababu ana jinsia za kiume. Ile taarifa wewe umeiona?
Yule kwanza mchezaji yule pale sio ana jinsia. Yule Yanga Afrikani wanaenda kuchukua wachezaji wa ndani huko wanatuletea hapa, wanasema wanawake. Yule nimekutana naye Sinza juzi, nimemsalimia, nimemwambia oi oi oi, ni aje mwamba.
Acha bana.
Yule mchezaji wa Yanga yule pale. Yule pale nimekutana naye mimi Sinza juzi na Kuna duka.
Lakini mwanamke.
Sio mwanamke yule. Hivyo mpaka TV wanasimamisha sababu washaona yule pale ana jinsia ya kiume. Mimi nakwambia Yanga Afrikani wamesajili vitu vibaya, ndio maana mimi sasa shangae. Mbona anakimbia spidi nyingi? Yule anaambiwa anakimbia zaidi ya Mpanzu. Mwanamke gani anakimbia spidi ya Mpanzu? Kuna mmoja yule alipiga katikati ya uwanja goli. Mwanamke gani ana mashuti namna hiyo? Ndio maana TFF wameamua mchunguze yule, mchunguze. Nikutane Sinza nimempa mimi tano, ananiambia oi oi ni aje mwamba. Mwanamke gani huyo? Ananiambia oi oi ni aje mwamba.
Ndio yule uliyeniambia kwamba ulimkuta huko na bebe.
Nilimkuta huko na bebe. Akaniambia oi oi ni aje mwamba. Ndio maana nakwambia Simba Sports Club watu wasomi.
Kwamba ulimkuta?
Yaani yule pale siku naenda Sinza dukani nimemkuta yeye na bebe fulani amekaa nayo pembeni. Nikamwambia ni aje, sinajua dada si Yanga Princess. Nikamwambia ni aje sister, akaniambia oi oi ni aje mwamba. Nikasema ah, ni aje mwamba tena kivipi? Ndio maana nikashangaa nikirudi video zake za nyuma, yule demu anapiga mashuti balaa, demu gani anapiga shuti namna ile? Mimi mwenyewe siwezi kupiga vile. Demu anakimbia zaidi ya Kibudi. Kibu Denis Prosper ukimbiaji yote ya mkuti yule demu wa Yanga. Ndio maana nakwambia TV wachunguze, yule sio mwanamke, yule ni mwanaume.
Kwamba afuatiliwe.
Afuatiliwe.
Wachukue vipimo.
Wachukue vipimo wamchunguze. Vipimo si chapo tu. Anachunguzwa yule pale ana jinsia ya kiume.
Pale kipimo gani kinatumika?
Vipimo wanajua jinsi ya kutumia. Hata Ulaya vipo. Anachukua mwanamke anakagua. Tuone. Ah, yumo, ana mambo.
Kumbe wanakagua.
Wanakagua, ndio maana nakwambia yule pale TFF wagangane, sio mwanamke. Ndio maana Simba Sports Club tumepeka mashtaka. Kwa sababu gani tumepeka mashtaka? Mchezaji wetu namba 2 beki wetu alipigwa pushi na ule pale mpaka leo yuko hospitali. Mechi ya Simba Yanga na Yanga Princess na Simba Queens derby ile KMC Complex. Alichukua mali akaenda kumpiga kipushi mchezaji wetu namba 2 yule demu mpaka sasa hivi hajapona. Demu unaambiwa mguu wake umekaa hivi. Alipigwa pushi moja hivi.
Hivi.